Yes, mtazamaji wa The Rain Media, mbele yako ni wakili msomi, shabiki wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na huzuni kama furaha hivi. Wakili, kwema?
Kwema mzee, kama kawaida.
Mungu anasaidia siku za kwenu.
Kwetu poa, ila sio poa sana, hivyo hivyo maisha yanakwenda.
Mdogo mdogo.
Kuna namna.
Sura yako inaonyesha huzuni au kwa kuwa wamewakimbia?
Aisee, sio kitu ambacho tumekitarajia tuliokuwa wengi, kwa sababu matarajio yalikuwa kwamba ni kwenda kukutana naye na kumthibitishia kwamba hatukubahatisha tulichokifanya Zanzibar, alibahatisha alichokifanya Meja Isamuhyo. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kwenda kudhihirisha kwamba ni namna gani ambapo msimu huu na misimu ijayo tumejiandaa vizuri kukabiliana nje na ndani ya uwanja. Kwa hivyo bahati mbaya kala chocho ndio kitu ambacho kinatuhuzunisha tu.
Wenyewe wanasema mmefanya vyote lakini bahati wamekosa. Azam alikuwa na bahati jana.
Sio kweli. Sio kweli, kwa sababu ukisema umefanya vyote umefanya nini? Yaani wewe kazi yako ni kusawazisha magoli mpaka unashindwa. Hata pale Azam walipokuwa pungufu, hao ndo wanatangulia kuweka kichwa, wewe unachomoa. Sasa unasemaje kwamba umefanya vyote? Hauwezi kufanya vyote. Kufanya vyote umefanya, haikuwa bahati, umefika kwenye matuta. Sio nielewa?
Umefanya vyote hapo.
Hapo umefanya vyote, haikuwa bahati. Lakini umefanya vyote, wewe umefanya kipi? Yaani umefungwa, unakuja kusawazisha, unasawazisha, watu wanakula umeme, kadi nyekundu, bado wanakuja wanakufunga, unasawazisha wanakufunga tena. Maana yake hujafanya vyote, wewe uwezo wako ni mdogo.
Uwezo wake
Ni mdogo. Huo ndio ukweli.
Na nalalamika bana, ile depo bana alitokea nyuma, ile ilikuwa goli. Wanalia.
Nafikiri kwanza kabla hawajalalamika hao, wanatakiwa walalamikiwe.
Walalamikiwe kwa kipi?
Walalamikiwe kwa tukio ambalo wamelifanya mshambuliaji wa Azam, kisha akaenda kuzuiwa, kushikwa na mtu wa mwisho. Umeelewa? Akashikwa akiwa anauona mpira ule pale anataka kwenda kuscore. Hapo nafikiri wangeanza kwamba malalamiko yangeanzia hapo. Kwa sababu Azam walikuwa wanaenda kuweka kamba ya nne.
Mtu akashikwa.
Mtu akashikwa. Refa akasema tuondoke.
Ndio.
Umeelewa? Sintofahamu iliyotokea kwa upande wao. Mpira kabla haujamfikia Depu, yule aliyotoa pasi ya mwisho ilikuwa sahihi, lakini ule mpira baadaye katikati pale uliguswa na mchezaji mwingine wa Yanga, ndio aliochelewesha na kwenda kumkuta Depu kwenye offside.
Hilo alielewe hilo.
Sasa tufanye kwamba ilikuwa sio offside, goli.
Goli. Haya.
Huku je, naye refa naye angesema acha tuondoke, goli ingekuwa ngapi ngapi?
Ndio tatu.
Nani angepita?
Ndio ile iliyopita.
Azam FC. Kwa hiyo hakuna maonevu yoyote ambayo wamefanyiwa, kwa sababu refa amewapa Azam kadi nyekundu, ambayo kadi nyekundu ukiangalia ni soft tu. Haikuwa hivyo kusema kwamba ukampe kadi nyekundu kwenye nusu finali mechi ya attention. Unajua kuna mechi za roho ngumu. Ndio maana mimi naendelea kumkumbuka yule Mkenya aliyochezesha mechi ya Zanzibar, Simba na Yanga finali ya kombe la Muungano. Umeelewa?
Yule Mkenya yule.
Yule Mkenya yule. Ukiangalia ile mechi ilikuwa na faulo nyingi, sawa? Lakini yule Mkenya ameiendea ile mechi bila kutoa kadi za kizembezembe. Muda umekwenda kwamba kwa kutambua kwanza ni mechi kubwa, pili ni mechi ya kisasi, tatu mshindi lazima apatikane kwa njia halali. Lakini angalia tukio ambalo ameenda kulifanya la penalty ndani ya dakika 118. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Juzi hapa tumeona marefari wetu yule nani sijui Mabena. Sijui Mabena yule sijui nani nafikiri. Mabena.
Hapo KMC.
Mabena KMC pale. Unaona? Pamoja na yote, pamoja na mwenzie yule linesman nani mkono. Mkono nani yule? Komba.
Komba. Frank Komba.
Frank Komba. Umeelewa? Pamoja na yote wamezulumu, lakini mwisho wa siku Hans Mabena yuko hapa anaenda kukata penalty ya Elie Mpanzu, sababu kwamba dakika za lala salama. Sijui unanielewa?
Wanatia uzani sana.
Yeah. Kwa hiyo hivi vitu marefa wetu hawawezi kuwa bora kwa namna hii. Yaani kwa sababu Yanga kashafungwa, Azam anaongoza, unaenda kumnyima haki ya goli. Ile itakiwa iwe kadi nyekundu pia.
Pigwa kadi nyekundu na watu kadi.
Kama kati kama ataenda kukosa, lakini kadi kwa sababu si mtu wa mwisho alofanya faulo. Sijui unanielewa eh? Mtu wa mwisho alofanya faulo kwa kadi nyekundu. Then Azam amekula kadi nyekundu, mchezaji anaenda kukosa mechi inayochezwa ya dabi ya Zanzibar, ya nani? Ya inaenda kucheza Zanzibar.
Kwani ile anakosa ile ligi anakosa hii si michuano mimi tofauti.
Ya ligi. Anakosa. Hapana. Ukipata adhabu kwenye mechi ya ligi unaweza kukosa kwenye mechi ya huku.
Na ya hii CRDB huku unaenda kukosa.
Unaenda kukosa CRDB. Ukipata adhabu kwenye mechi kombe la CRDB unakuja kukosa kwenye ligi, unatumikia.
Kwa hiyo wale anaenda kutumikia Yoro.
Ni moja ya shindano la TFF. Kwa hiyo inagusa kote kote. Kwa hiyo yule anaenda kukosa ile mechi.
Mechi yenyewe mnaisubiria kwa hamu tena.
Sijui umenipata. Kwa nini huyu mchezaji wa Yanga hakupewa kadi? Kwa nini yule mchezaji wa Azam amedhulumiwa kwenda nafasi ya kwenda kufunga? Umeiona eh? Kwa hiyo wakati wanalialia wasisahau wamepewa zaidi ya dakika 55 mpaka 60 Azam akiwa anacheza pungufu.
Wasilielie.
Sasa unalialia kwa kipi?
Hivi wakili, tuweze tukasema safari hii kwa Simba Sport Club ni kana kwamba inaonesha dalili zote za kuchukua ubingwa huu wa CRDB, manake fainali ya mwisho nakumbuka mlichukua kwa Azam 2021 2022, na saizi tena mmekutana na Azam FC ambapo tulimsikia kocha Ibenge kwenye moja na mahojiano yake alikiri kuwa katika mechi ambazo zinazompaga ugumu ni Simba Sport Club.
Kwanza lazima tuweke kumbukumbu sawa. Simba wakati imepoteana, Yanga anakuwa bingwa mara 4 mfululizo. Simba wakati imepoteana, Simba anaenda kubeba kikombe cha CRDB. Zamani ni kombe la Azam Sport. Sawa eh? Simba anaenda kucheza na Mbao kwenye fainali na Simba anakuwa bingwa. Baada ya pale ufalme wa Simba unarejea. Kwa hiyo unaposema kwanza kwamba hizi ni taa, inawezekana tukaenda kukosa kombe la NBC, tukaenda kuchukua CRDB. Na hii CRDB ndio iliyotuanzishia safari ya mafanikio kuanzia kudominate mashindano ya ndani mpaka kufanya vizuri kimataifa. Sisi baada ya kuchukua CRDB tukarudi kwenye ubora wetu Simba. Sijui unaikumbuka hiyo. Wakina Black Noni, kama una kumbukumbu vizuri. Unalikumbuka Black Noni? Lilikuwa ni forward kutokea Kameruni nafikiri kama sikosei. Ni jitu la mtumba. Limeenda hewani, jitu zito, lina nguvu. Linaweza likacheza mpira ukaambiwa faulo. Umeelewa? Wakina Shiza Ramadhani kwenye ubora wao.
Kwenye ubora wao
Mbao ilikuwa mbao kweli, mbao ya nginja nginja, mbao ambayo ukipata matokeo Yanga mwenyewe anaijua alikuwa anasulubika.
lakini kumanda
Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri inaweza ikatuanzishia hiyo safari ya kutoka kwenye kuwa kwenye ukame wa makombe tukaenda sasa kudominate kwenye soka.
kwenye ukame
Simba ya msimu ujao ni Simba nyingine kabisa.
ya moto.
Bado mimi nakwambia bado.
Kuna watu
Yaani ikiwa nachokiona hiki bado. Steve Barker kwa vitu ambavyo anaviandaa, vilio vitakuwa vingi sana msimu ujao. Na mimi nakwambia pia wasisahau, kama sio makosa ya kibinadamu ya marefali, Simba saizi ameshatangaza ubingwa.
Amesha
Ameshatangaza ubingwa wa NBC.
tuanze hapo, tufanye approximate
Sawa. Tukienda kuichukua game ya Namungo, Yanga iliyochezwa kule Ruangwa,
wangu
Yanga anapewa penati ya mchongo na Namungo anapewa penati ya ananyimwa penati ya halali.
alama moja,
Alama ngapi? Sio moja, tatu.
alama tatu
Kachukua Yanga za dhuluma. Ziondoe hizo tatu. Tayari Simba anaongoza ligi hapo kwa alama moja.
kwa alama moja,
Nenda kaichukue mechi ya KMC ambayo Yanga anabebwa, KMC ananyimwa penati hizi.
mbili,
Ni alama ngapi hizo?
nne hizo.
4. Nenda kaichukue mechi ambayo TFF kwa vinywa vyao wamekiri Simba alizulumiwa goli halali. Sijui unaikumbuka?
Naikumbuka
Ambayo dabi imechezwa Zanzibar pale. Amani. Sawa eh? Nenda kaichukue, unapata pointi ngapi hizo?
napata point
Nisitake kwenda kwenye mechi ambayo Mbeya City anadhulumiwa, mpira unamzunguka Diarra mgongoni mwake, alafu inaambiwa kwamba mpira huo haukuingia golini.
Wakili,
Pointi ngapi hizo? Sijui unanipata eh?
kupata vizuri wakili.
Yanga anakuwaje bingwa yani? Je, tungekuwa tumeshatangaza ubingwa hatujatangaza?
Kwa mechi zilizobakia mechi tatu tayari
Tunaongoza kwa pointi 10. Saa hizi mechi tatu tofauti ni pointi 2. Zimebaki mechi tatu. Sasa maana yake kama ni pointi 2, maana yake zingekuwa pointi 8
ambazo mko nazo
ambazo tuko nazo. Sisi sio mabingwa.
tayari
Kama sio makosa, zipo mechi zingine ambazo naweza nikawa nimezisahau. Kama sio makosa ya kibinadamu, manake Simba tayari ni bingwa.
wa ligi.
Kwa sababu hizi mechi Yanga kapoteza kihalali. Umeelewa?
Kuelewa
Kwa hiyo tayari sasa hizi Simba angekuwa yuko fainali, Yanga yuko nafasi ya 3 au ya 4. Sawa eh? Kwa sababu asinge stahili kukaa kwenye nafasi. Ondoa pointi hizi nilizokwambia, pointi 10. Ondoa kwa Yanga pointi 10. Kamwangalia Azam angekuwa nafasi ya ngapi?
sema kwa juu
Umenielewa eh? Achana na hilo. Simba tumezulumiwa kwenye mechi ya Simba na Azam.
umezulumiwa tena.
Hujaiona ile mechi? Hujaiona ile mechi?
Niliangalia si pale Chamazi.
Arajiga anachezesha ana meza, ana meza.
Wakili, kulalamika kwa Simba Sport Club hakuishi.
Sisi sio kwamba tunalalamika. Je, matukio ya ambayo nakwambia yana uongo, yana mashaka? Sijui unanielewa? Kama matukio ninayokwambia yana mashaka, niambie mechi hii ulioitaja hapa sio halali. Ipo. Mimi nimekuhesabia mechi kadhaa ambazo Yanga amepata ushindi wa Fulku, ushindi wa Zambi, ushindi wa Magumashi, sawa, ushindi wa Bahasha.
Baha?
Iko wazi. Ngoja nikwambie kitu ambacho ukijui. Umeona mechi ya jana Azam kushinda kwenye hatua ya nusu fainali? Wengi hawaiangalii kwa jicho la tatu. Ile mechi Ibenge ameitaka kutokana na heshima yake, lakini Azam ingekuwa kwamba ifanyike wanavyotaka management ya Azam, utaona madudu yatakayoenda kutokea Zanzibar.
Kumbe uongozi wa Azam haujafurahia na ushindi kuingia fainali.
Nakwambia hivi, narudia tena, mechi ile ameitaka Ibenge,
Sio uongozi.
sio uongozi wa Azam. Nionyeshe clip ya Popat akiwa anashangilia.
Ila Popat alisema
Alisema kwamba
baada ya mchezo kutamatika, waandishi wa habari wakafanya mahojiano yake, ameonyeshwa kuridhishwa na
kufanya mahojiano, Popat kufanya mahojiano ni wajibu wake kwa sababu ni kiongozi wa Azam na lazima ahojiwe, atoe maoni yake. Mimi nakwambia Azam waliwahi kuifunga Simba, vyumbani walilipuka, wamefanya shangwe la hatari. Hiyo wamemfunga nani?
Simba.
Unawezaje kumfunga mtu na kwenda fainali halafu usisherekee?
Yaani sasa wakili, mbona walionekana wachezaji wana furaha, yani wataka washerekee kwa namna ipi wakili?
Wachezaji wapo wana furaha, nimekutajia kwa mfano. Sawa eh? Uliona furaha ya Popat, achana na kuhojiwa. Uliona, yani napokuambia hapo walisherekea kwa maana kuanzia viongozi wamevua mashati na kila mtu shangwe kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Ile kamba ngumu.
Uliiona hiyo sherehe? Uliiona? Umeelewa?
Sijabahatika kuiona.
Kwa nini nimekwambia ile mechi Ibenge ndo ameitaka? Kumweka nje James Akaminko ni karata dume kwa Azam kwenda kupata matokeo.
Kwani ya haya jana si amecheza vizuri zaidi?
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Narudia tena. Kumweka nje James Akaminko kwenye eneo la dimba. Najua kwamba akikaa nje James aliyecheza pale ni nani? Yahya Zaidi.
Jana alicheza vizuri tu akili.
Ungeniuliza kwa nini Akaminko kukaa nje ni karata dume kwa Ibenge. Umeelewa? Mimi sijasema kwamba nani huyu Yahya Zaidi kacheza vibaya. Na sio kwamba mchezaji mbaya. Na James Akaminko sio mchezaji mbaya. Nafikiri unaonaga akiwa James Akaminko akiwa wanakutana na Simba, Simba dhidi ya Azam, unaiona
Bato ya Akaminko anachafua kiasi gani?
Anachafua pale.
Je, akikutana na Yanga anachafua vile? Kwamba mlija umejulikana unapita wapi? Wewe kaa mbao ndefu, si mechi. Mimi kama Ibenge naitaka.
Nimepata kodi.
Umeipata eh?
Nimeshaipata.
Ndio maana nimekwambia karata dume Ibenge kumchukua James Akaminko pasipo kufahamu uongozi kwamba hawajui kwamba Akaminko atakaa benchi.
Kwa hajui kama hatocheza.
Utajuaje? Utajuaje wakati anajulikana Akaminko ni panga pangua? Umeelewa eh? Kwa hiyo lupia upite. Twende tukaichukue, twende finali. Umeelewa eh?
Tunataka finali bana. Hatutaki masuala ya ajabu hapa.
Sijui umenielewa eh? Kitu ambacho Ibenge anakuja ana surprise watu, anamchukua Akaminko anamwambia kaa mbao ndefu. Yaya Zaidi amejua dakika chache kuelekea kwenye mechi kwamba wewe ndio unaenda kuzima pale.
Na kwanza
Hakuna simu ya mawasiliano, hakuna chochote, vyote mshakabidhi, mshaacha huko bwana, wewe ndio unaenda kuanza. Akaminko mimi hivi kaa pale.
tulia.
Nadhani umeona.
Tushakustukia.
Umeelewa eh? Yaya Zaidi anavuja jasho, nadhani unaona. Faisali hajawahi kuwa muongo muongo.
Ndio kuongopa.
Hajawahi kuongopa. Ndio maana yule mtoto Azam anamfuja. Hakuna kitu ambacho atapata akiendelea kucheza Azam na kucheza Azam na kucheza, hakuna kitu ambacho atapata. Wanamfuja kwa sababu ni timu iliyojaa mipango mipango ambayo haileti matokeo mazuri.
Nje ya uwanja.
Umeelewa? Kocha mkubwa, wachezaji wapo wa madaraja makubwa, lakini management poor.
Ndio nawafelisha.
Hakuna namna. Umeelewa? Kwa hiyo Ibenge alihitaji mechi kwenda fainali kutokana na ukubwa wake ndani ya bara la Afrika, kwamba huyu kocha ni mkubwa, ametoka kwenye klabu kubwa, alikuwa anafanya vizuri. Vipi mpaka msimu mpaka unaisha anaanza na timu, anamaliza na timu bila hata kucheza fainali? Yule ameambulia kucheza fainali, sio kikombe.
Ndio yuko finali saizi.
Sio kikombe.
Si ndio ipo finali?
Ndio tayari kashamaliza yule, kafika fainali.
Akili.
Yaani we kwenye msimu mmoja mimi nimkose Azam mechi tatu zote nimkose.
Akili? Maneno au akili?
Sahau kuhusu hilo, sahau kuhusu hilo. Sahau kuhusu hilo.
Yeye ashukuru kucheza finali.
Ndicho kitu ambacho amefanikiwa, si vinginevyo. Yaani wewe kwa uwezo wa Steve Barker anakutana na wewe mechi tatu umfunge mbili.
Haiwezekani.
Ile mechi ya kwanza mechi ya kwanza hakuwepo Barker. No.
Hakuwepo Baka hajapoteza mchezo hata mmoja.
Alisimama Selemani Matola ndo alisimama ile mechi.
Alikuwa na Morocco.
Na alikuwa na Ahmed. Morocco wakati huo bado. Morocco alikuja pale kusimamia mechi ya Champions League.
Ndio mkoa mnaenda kimataifa.
Morocco hakuwa kama kocha wa Simba kipindi kile.
Kwa aliyofungwa ni Matola.
Aliyefungwa kwenye ile dabi ya Mzizima dabi ni Selemani Matola. Umeelewa? Akatoka hapo anampokea Baka. Mechi anakutana na Azam, anazulumiwa na marefa.
Ila marefa akili.
Unajua Baka tangu akanyage ndani ya ardhi za Tanzania hajafungwa kwenye mashindano ya ndani.
Hajapoteza.
Unanielewa? Hili hawalisemi kwa ukubwa wake. Huyu kocha hajafungwa mechi yoyote. Sana sana tu utakuta kwenye mechi zake amezulumiwa.
Afika suluhu.
Afu kasare. Umeona kazi hiyo? Huyu ni mwamba. Kwa hiyo wembu vuta picha. Hiyo mechi inayokuja ya fainali, Baka atawaza kuna kudhulumiwa dhidi ya Azam. Umeelewa eh? Kuna ugumu wa Akaminko anautoaga dhidi ya Simba. Sawa eh? Baka hivyo vyote atatia kwenye mfumo wake, atasema hawa watu. Umeona kwa mfano Coast walikuwa wanatuzoea. Angalia kitu ambacho mimi nafuatilia sana matukio yani. Angalia Coast tuliocheza nayo Mkwakwani. Walianza kutufunga wale. Baka akasema kumbe hawa watoto wako vizuri.
Anazoea.
Alichokifanya akawaandama akapata matokeo. Umeona ile mechi ya nusu finali?
Nimeiona.
Kwanza aliuangalia mchezo uliopita, aliangalia Coast inachezaje. Akaambia Ola nisubiri benchi.
Tulia.
Unajua kocha mwenye roho mbaya Anicet Oura nisubiri benchi. Hii mechi nina kazi maalum.
Nitaka
Neo, Chama, Mpanzu na Libasse, nendeni mkaisukume timu. Kagoma na nani na Maodo Alassane, kazi maalum. Wale watoto walibaki kwao kama kifuu cha nazi, wamejikusanya pale kwenye eneo lao. Unajua kifuu cha nazi kinavyojikusanya, ndio walibaki pale. Ile ni roho mbaya,
ameanza kuionyesha sasa.
sijui unanielewa eh? Sasa vuta picha huyu Azam kwa mazoea ambayo ametuletea, anaenda kukutana na nini kwenye fainali? Fainali ambayo tayari hatuna cha kupoteza, tumeshamaliza mashindano yote. Hii ndio mechi ya mwisho ya kutupa kikombe kingine baada ya kuchukua kikombe cha NBC. Sasa hii ni mechi ya kwenda kutupa treble.
Kili mpaka kimombo hicho.
I say, hii sio kwa bahati mbaya tunaenda kumfanyia kitu kibaya Azam FC.
Wakili, mimi nikushukuru sana kutokana na muda.
Nafikiri ni jambo zuri na tuendelee kuangalia, na ninachokipenda kingine. Umeona Yanga imecheza tarehe 24, tarehe 21, lakini kabla ya tarehe 21 ilicheza tarehe 18.
4 21 na kucheza tarehe 24. Tarehe 18.
Umeelewa eh? Hapa ndio ugumu ulipo wa Yanga.
Hamna kupumzika.
Nyonde nyonde, kwa sababu wachezaji wake ni wale wale.
Kauka nikuvae.
Sasa mimi leo unamkuta Kibabage, kesho unamkuta nani? Mligo.
Mligo.
Leo unamkuta Kapombe, kesho unamkuta nani? Duchu. Masinde, Mbegu. Bwana asante bwana.
Sugar. Sugar.